Hapa kuna tatizo.
Niende tena
Melissa, hapa kuna shida.
moyoni Nipate tena.
Hii shida.
Nimechoka kulia peke yangu. Baby, love me again.
Ndio tuseme kwamba tayari Semeni amejiua ama vipi? Na vipi kuhusiana na hiyo barua, ameeleza nini? Kwamba amekunywa sumu, amejinyonga, amefanyeje, amefanyaje fanyaje? Mambo yanazidi kuwa ya moto zaidi. Tunaona kabisa muda huo Suzi hataki kuamini na kukubaliana kile ambacho kinaendelea, kwa kuwa anawaambia Sandra pamoja na John kwamba tutaona wapi watakapofika, kwa maana bado bifu linaendelea na bifu ni nzito sana. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba kitu gani ambacho Suzi anakiandaa kwa ajili ya Sandra na John? Anataka kuwaripua kwa mara nyingine tena ama imekaje kaje? Nikukaribisha sana, kama ni mara ya kwanza kutazama channel yetu, basi tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambayo unapata uchambuzi na analysis ya kutosha kuhusiana na filamu mbalimbali za hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo tuko na Love Me Again sehemu ya 131, 132. Welcome, karibu sana. Tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kusubscribe, alafu twende wote kwa pamoja. Swali la kujiuliza kwa sasa ni kwa nini Semeni ameamua kujiua na ule ujumbe alioweza kuandika kwenye karatasi unahusiana na nini na kitu gani ambacho kinaenda kutokea. Semeni alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanajua siri za Suzi. Sasa na yeye amepotea, kwa maana Suzi maluelue anaendelea kumtokea, lakini bado hajafikia kwenye ile hali ya kumfanya Suzi aweze kukata tamaa. Tunaona Semeni amekunywa sumu, I don't know what. Swali la kujiuliza ni kwamba atamuwai, watampa huduma ya kwanza, atapona ama hatopona kabisa, ataweza kufariki dunia? Na kama akifariki, maana yake siri zote za Suzi zinazoendelea zinaendelea kupotea, kwa maana ushahidi wote ambao upo unaenda kupotea kabisa. Ni kipi ambacho kitaonekana? Vipi mwanasheria atatumia njia gani? Na hii kesi itapeleka moja kwa moja yeye na mke wake hadi jela, kwa kuwa tu mtu amefariki akiwa nyumbani kwao. Kipi kitajiri na kipi ambacho kitatokea kwa Semeni? Endelea kufuatilia. Hii ni Bongo Recap. So tunaona kabisa kwa upande wa Jioni pamoja na Sandra ni kama vile bado hawaelewani, kwa kuwa tu Sandra hataki kuelewa kabisa kile ambacho John ameamua kukifanya, ama anamlaumu John kwa kuwa tu Suzy aliweza kubadilisha majibu yake kuhusiana na swala zima la kizazi. Sasa jiulize, hata kama wewe mtu unajiuliza maswali mengi na unamlaumu mtu ambaye hahusiki kwa namna moja ama nyingine. Hasira zote za Sandra zimepelekwa moja kwa moja kwa John, na akimtaka John kwamba yeye ndo anahusika kwa namna moja ama nyingine kuweza kuharibu, na pia yeye ndo anahusika kuweza kufanya kila kitu ambacho kinaendelea kwa sasa. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba mtu ambaye anatakiwa alaumiwe ni nani? Ni John au ni Suzi? Jibu moja kwa moja ni kwamba ni Suzi, kwa kuwa yeye ndo amehusika kwa kila kitu na yeye ndo amehusika kubadilisha majina na majibu yote pale. Sasa kwa nini Sandra anazidi sana kumlaumu John na hadi kufikia hatua ya kugombana kwa kile kitu ambacho kinaendelea? Lakini mwisho wa siku tempa ikawa imetulia hadi hasira zikatulia na baadaye wakakumbatiana. Sasa penzi limerudi kunawiri tena ama penzi linaenda kufa tena? Lakini naona kabisa bado kuna uhusiano uko mzuri sana unaendelea kati ya Sandra pamoja na John. So kipi ambacho tunasubiri kwa sasa? Unatarajia ndoa iweze kufungwa haraka kwa kuwa tayari Mr. Tanu ameshakata mawasiliano ya Sandra pamoja na King na ndoa itabaki kwa John pamoja na Sandra. Wangapi ambao wanataka hii ndoa iweze kufanyika kwenye episode ya 132? Tukutane comment section hapo. Kabla kwenda kwenye comment section, basi tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kusubscribe and then tuenda kwenye comment section hapo, andika nahitaji sana ndoa ya Sandra pamoja na John. Hii ni Bongo Recap, usisahau kusubscribe, endelea kufuatilia. So kwa upande wa Suzi bado hajakata tamaa, aliyakuwa maluilui yote anamtokea bado yule mtoto, sauti za mtoto, sauti ya mama yake zote bado zinamtokea, japo anamaliza ushahidi ambao upo, lakini bado ushahidi unaongezeka. Amefanikiwa kumuua mama yake, amefanikiwa kumuua Tina, lakini bado kuna wengine ambao wanajua siri zake. Sasa hivi siri yake ipo kwa wale madaktari. Vipi kuhusiana na wale madaktari? Wataeleza kila kitu ambacho kimetokea, atapelekwa gerezani kueleza kwa nini ameamua kuweza kufanya hivyo, kubadilisha majibu ama itakuwa kama tunavyojua, Suzy hajawahi kukata tamaa, na miongoni mwa watu ambao ni magenius kwenye hii movie, basi Suzy naye yupo pia, na anakuambia kwamba hawezi kukata tamaa hadi pale ambapo atatimiza malengo yake na mipango yake ambayo ameipanga. Swali la kujiuliza ni kwamba atatumia njia gani kuweza kumziba mdomo wale madaktari wawili pamoja na kile kitu ambacho kinaendelea kwa sasa kuweza kukiweka kwenye mstari ambao unahitajika? Maswali ni mengi sana kujiuliza, lakini mambo ni mengi pia ya kutafakari kwa hiki ambacho kinaendelea. Wewe kwa upande wako unatamani nini? Suzi aweze kukamatwa moja kwa moja apelekwe gerezani, Sandra pamoja na John waweze kufunga ndoa moja kwa moja? Twende kwenye comment section hapo niandikie kama unatamani ndoa ama unatamani nini kiweze kutokea. Sasa vipi kuhusiana na barua ambayo imeletwa kutoka kwa Semeni hadi kwenda kwa Mr. Tano? Tunaona kabisa Mr. Tano alisema huwezi kusoma ule ujinga, akauchana, lakini muda huo Naomi ameusoma ule ujumbe na ameweza kutafakari na kuweza kuona ule ujumbe unaelezea kuhusiana na Semeni kuomba msamaha kwa Mr. Tano. Sasa Semeni mwenyewe anaomba msamaha, lakini baada ya hapo alikunywa sumu, hatujui amekufa ama nini. Lakini vipi kuhusiana na ule ujumbe alioandika unamuhusu Masairo pamoja na mke wake, ama ule ujumbe alioweza kuandika unamuhusu moja kwa moja Mr. Tano? Swali ni gumu na swali ni zito sana. Vipi kwa upande wa John? Alikataa kabisa kumsamehe mama yake. Je, akisikia kwamba mama yake amejiua ataumia? Atapata taarifa gani? Atachukua reaction gani baada ya kile kitu ambacho kitaweza kutokea? Maswali yalikuwa ni mengi sana, watu wanazidi kujiuliza sana, lakini kwambia tu analysis na uchambuzi wote utaupata hapa hapa ndani ya Bongo Recap. Cha kufanya ni kuendelea kusubscribe na pia kufuatilia kwa kina zaidi kila kitu ambacho kinaendelea. Lakini hii series inakaribia mwishoni kabisa, kwa kuwa wale watu wote wanaojua siri ya Suzi wanaenda wanapotea, na pia siri zake zinaendelea kujulikana na pia zinafikishwa kwenye ngazi za juu sana. So kinachofuata sasa hivi, Sandra lazima atapata hasira kwa kuwa anajua siri nyingi sana za Suzi na vile hajaamua tu kuweka wazi, lakini kutokana na hiki ambacho ameweza kubadilishia majibu, lazima atakasirika na moja kwa moja lazima ataenda kueleza kila kitu kwa undani na kuweza kuripoti kwenye chombo chochote kile cha juu, ili mradi tu Suzi aweze kuchukuliwa hatua. So unatamani sana Suzi aweze kwenda gerezani ama vipi? Vipi kuhusiana na Sandra? Ungepata nafasi ya kuongea naye, ungemwambia nini kuhusiana na Suzi? Ungemwambia nini kuhusiana na kufanya maamuzi sahihi? Ungemwambia nini kuhusiana na kile kitu ambacho kipo, lakini bado anaendelea kukaza fuvu, hataki kueleza ukweli na pia hataki kuweka wazi kile kitu ambacho kinaendelea. So niandikie kupitia comment section hapo, lakini kabla hujaenda kwenye comment section hapo, tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambayo unapata uchambuzi, analysis ya kutosha kuhusiana na tamthilia mbalimbali ikiwemo hii ya Love Me Again pamoja na series nyingine nyingi nyingi sana. Endelea kufuatilia Bongo Recap, endelea kufuatilia kwa ndani kwa ndani
Love me again, niende tena moyoni kwako nipate tena. Nimechoka kulia peke yangu. Baby, love me again.
Tuseme kwamba tayari Semeni amejiua ama vipi? Na vipi kuhusiana na hiyo barua, ameeleza nini? Kwamba amekunywa sumu, amejinyonga, amefanyeje, amefanyaje fanyaje? Mambo yanazidi kuwa ya moto zaidi. Tunaona kabisa muda huo Suzi hataki kuamini na kukubaliana kile ambacho kinaendelea, kwa kuwa anawaambia Sandra pamoja na John kwamba tutaona wapi watakapofika, kwa maana bado bifu linaendelea na bifu ni nzito sana. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba kitu gani ambacho Suzi anakiandaa kwa ajili ya Sandra na John? Anataka kuwaripua kwa mara nyingine tena ama imekaje kaje? Nikukaribisha sana, kama ni mara ya kwanza kutazama channel yetu, basi tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambayo unapata uchambuzi na analysis ya kutosha kuhusiana na filamu mbalimbali za hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo tuko na Love Me Again sehemu ya 131, 132. Welcome, karibu sana. Tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kusubscribe, alafu twende wote kwa pamoja. Swali la kujiuliza kwa sasa ni kwa nini Semeni ameamua kujiua na ule ujumbe alioweza kuandika kwenye karatasi unahusiana na nini na kitu gani ambacho kinaenda kutokea. Semeni alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanajua siri za Suzi. Sasa na yeye amepotea, kwa maana Suzi maluelue anaendelea kumtokea, lakini bado hajafikia kwenye ile hali ya kumfanya Suzi aweze kukata tamaa. Tunaona Semeni amekunywa sumu, I don't know what. Swali la kujiuliza ni kwamba atamuwai, watampa huduma ya kwanza, atapona ama hatopona kabisa, ataweza kufariki dunia? Na kama akifariki, maana yake siri zote za Suzi zinazoendelea zinaendelea kupotea, kwa maana ushahidi wote ambao upo unaenda kupotea kabisa. Ni kipi ambacho kitaonekana?
Vipi mwanasheria atatumia njia gani? Na hii kesi itapeleka moja kwa moja yeye na mke wake hadi jela kwa kuwa tu mtu amefariki akiwa nyumbani kwao. Kipi kitajiri na kipi ambacho kitatokea kwa Semeni? Endelea kufuatilia. Hii ni Bongo Recap. So tunaona kabisa kwa upande wa Jioni pamoja na Sandra ni kama vile bado hawaelewani, kwa kuwa tu Sandra hataki kuelewa kabisa kile ambacho John ameamua kukifanya, ama anamlaumu John kwa kuwa tu Suzy aliweza kubadilisha majibu yake kuhusiana na swala zima la kizazi. Sasa jiulize, hata kama wewe mtu unajiuliza maswali mengi na unamlaumu mtu ambaye hahusiki kwa namna moja ama nyingine. Hasira zote za Sandra zimepelekwa moja kwa moja kwa John, na akimtaka John kwamba yeye ndo anahusika kwa namna moja ama nyingine kuweza kuharibu, na pia yeye ndo anahusika kuweza kufanya kila kitu ambacho kinaendelea kwa sasa. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba mtu ambaye anatakiwa alaumiwe ni nani? Ni John au ni Suzy? Jibu moja kwa moja ni kwamba ni Suzy, kwa kuwa yeye ndo amehusika kwa kila kitu na yeye ndo amehusika kubadilisha majina na majibu yote pale. Sasa kwa nini Sandra anazidi sana kumlaumu John na hadi kufikia hatua ya kugombana kwa kile kitu ambacho kinaendelea? Lakini mwisho wa siku tempa ikawa imetulia hadi hasira zikatulia na baadaye wakakumbatiana. Sasa penzi limerudi kunawiri tena ama penzi linaenda kufa tena? Lakini naona kabisa bado kuna uhusiano huko mzuri sana unaendelea kati ya Sandra pamoja na John. So kipi ambacho tunasubiri kwa sasa? Unatarajia ndoa iweze kufungwa haraka kwa kuwa tayari Mr. Tano ameshakata mawasiliano ya Sandra pamoja na King na ndoa itabaki kwa John pamoja na Sandra. Wangapi ambao wanataka hii ndoa iweze kufanyika kwenye episode ya 132? Tukutane comment section hapo. Kabla kwenda kwenye comment section, basi tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kusubscribe and then tuenda kwenye comment section hapo, andika nahitaji sana ndoa ya Sandra pamoja na John. Hii ni Bongo Recap, usisahau kusubscribe, endelea kufuatilia. So kwa upande wa Suzy bado hajakata tamaa, aliyakuwa maluilui yote anamtokea bado yule mtoto, sauti za mtoto, sauti ya mama yake zote bado zinamtokea, japo anamaliza ushahidi ambao upo, lakini bado ushahidi unaongezeka. Amefanikiwa kumuua mama yake, amefanikiwa kumuua Tina, lakini bado kuna wengine ambao wanajua siri zake. Sasa hivi siri yake ipo kwa wale madaktari. Vipi kuhusiana na wale madaktari? Wataeleza kila kitu ambacho kimetokea, atapelekwa gerezani kueleza kwa nini ameamua kuweza kufanya hivyo, kubadilisha majibu ama itakuwa. Kama tunavyojua, Suzy hajawahi kukata tamaa, na miongoni mwa watu ambao ni magenius kwenye hii movie, basi Suzy naye yupo pia, na anakuambia kwamba hawezi kukata tamaa hadi pale ambapo atatimiza malengo yake na mipango yake ambayo ameipanga. Swali la kujiuliza ni kwamba atatumia njia gani kuweza kumziba mdomo wale madaktari wawili pamoja na kile kitu ambacho kinaendelea kwa sasa kuweza kukiweka kwenye mstari ambao unahitajika. Maswali ni mengi sana kujiuliza, lakini mambo ni mengi pia ya kutafakari kwa hiki ambacho kinaendelea. Wewe kwa upande wako unatamani nini? Suzy aweze kukamatwa moja kwa moja apelekwe gerezani, Sandra pamoja na John waweze kufunga ndoa moja kwa moja? Twende kwenye comment section hapo niandikie kama unatamani ndoa ama unatamani nini kiweze kutokea. Sasa vipi kuhusiana na barua ambayo imeletwa kutoka kwa Semeni hadi kwenda kwa Mr. Tano? Tunaona kabisa Mr. Tano alisema huwezi kusoma ule ujinga, akauchana, lakini muda huo Naomi ameusoma ule ujumbe na ameweza kutafakari na kuweza kuona ule ujumbe unaelezea kuhusiana na Semeni kuomba msamaha kwa Mr. Tano. Sasa Semeni mwenyewe anaomba msamaha, lakini baada ya hapo alikunywa sumu, hatujui amekufa ama nini. Lakini vipi kuhusiana na ule ujumbe aliouandika unamuhusu Masairo pamoja na mke wake, ama ule ujumbe alioweza kuandika unamuhusu moja kwa moja Mr. Tano? Swali ni gumu na swali ni zito sana. Vipi kwa upande wa John? Alikataa kabisa kumsamehe mama yake. Je, akisikia kwamba mama yake amejiua ataumia? Atapata taarifa gani? Atachukua reaction gani baada ya kile kitu ambacho kitaweza kutokea? Maswali yalikuwa ni mengi sana, watu wanazidi kujiuliza sana, lakini kwambia tu analysis na uchambuzi wote utaupata hapa hapa ndani ya Bongo Recap. Cha kufanya ni kuendelea kusubscribe na pia kufuatilia kwa kina zaidi kila kitu ambacho kinaendelea. Lakini hii series inakaribia mwishoni kabisa, kwa kuwa wale watu wote wanaojua siri ya Suzy wanaenda wanapotea, na pia siri zake zinaendelea kujulikana na pia zinafikishwa kwenye ngazi za juu sana. So kinachofuata sasa hivi, Sandra lazima atapata hasira kwa kuwa anajua siri nyingi sana za Suzy na vile hajaamua tu kuweka wazi, lakini kutokana na hiki ambacho ameweza kubadilishia majibu, lazima atakasirika na moja kwa moja lazima ataenda kueleza kila kitu kwa undani na kuweza kuripoti kwenye chombo chochote kile cha juu, ili mradi tu Suzy aweze kuchukuliwa hatua. So unatamani sana Suzy aweze kwenda gerezani ama vipi? Vipi kuhusiana na Sandra?
Ungepata nafasi ya kuongea naye, ungemwambia nini kuhusiana na Suzi? Ungemwambia nini kuhusiana na kufanya maamuzi sahihi? Ungemwambia nini kuhusiana na kile kitu ambacho kipo, lakini bado anaendelea kukaza fuvu, hataki kueleza ukweli na pia hataki kuweka wazi kile kitu ambacho kinaendelea. So niandikie kupitia comment section hapo, lakini kabla hujaenda kwenye comment section hapo, tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambayo unapata uchambuzi, analysis ya kutosha kuhusiana na tamthilia mbalimbali ikiwemo hii ya Love Me Again pamoja na series nyingine nyingi nyingi sana. Endelea kufuatilia Bongo Recap, endelea kufuatilia kwa ndani kwa ndani zaidi. Hii ni Bongo Recap, see you next time. Bye bye. Ndio tuseme kwamba tayari Semeni amejiua ama vipi? Na vipi kuhusiana na hiyo barua, ameeleza nini? Kwamba amekunywa sumu, amejinyonga, amefanyeje, amefanyaje fanyaje? Mambo yanazidi kuwa ya moto zaidi. Tunaona kabisa muda huu Suzi hataki kuamini na kukubaliana kile ambacho kinaendelea, kwa kuwa anawaambia Sandra pamoja na John kwamba tutaona wapi watakapofika, kwa maana bado bifu linaendelea na bifu ni nzito sana. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba kitu gani ambacho Suzi anakiandaa kwa ajili ya Sandra na John? Anataka kuwaripua kwa mara nyingine tena ama imekaje kaje? Nikukaribisha sana, kama ni mara ya kwanza kutazama channel yetu, basi tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambayo unapata uchambuzi na analysis ya kutosha kuhusiana na filamu mbalimbali za hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo tuko na Love Me Again sehemu ya 131, 132. Welcome, karibu sana. Tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kusubscribe, alafu twende wote kwa pamoja. Swali la kujiuliza kwa sasa ni kwa nini Semeni ameamua kujiua na ule ujumbe alioweza kuandika kwenye karatasi unahusiana na nini na kitu gani ambacho kinaenda kutokea. Semeni alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanajua siri za Suzi, sasa na yeye amepotea, kwa maana Suzi maluelue anaendelea kumtokea, lakini bado hajafikia kwenye ile hali ya kumfanya Suzi aweze kukata tamaa. Tunaona Semeni amekunywa sumu, I don't know what. Swali la kujiuliza ni kwamba atamuwai, watampa huduma ya kwanza, atapona ama hatopona kabisa, ataweza kufariki dunia? Na kama akifariki, maana yake siri zote za Suzi zinazoendelea zinaendelea kupotea, kwa maana ushahidi wote ambao upo unaenda kupotea kabisa. Ni kipi ambacho kitaonekana? Vipi mwanasheria atatumia njia gani? Na hii kesi itapeleka moja kwa moja yeye na mke wake hadi jela kwa kuwa tu mtu amefariki akiwa nyumbani kwao. Kipi kitajiri na kipi ambacho kitatokea kwa Semeni? Endelea kufuatilia. Hii ni Bongo Recap. So tunaona kabisa kwa upande wa Jioni pamoja na Sandra ni kama vile bado hawaelewani, kwa kuwa tu Sandra hataki kuelewa kabisa kile ambacho John ameamua kukifanya, ama anamlaumu John kwa kuwa tu Suzy aliweza kubadilisha majibu yake kuhusiana na swala zima la kizazi. Sasa jiulize, hata kama wewe mtu unajiuliza maswali mengi na unamlaumu mtu ambaye hahusiki kwa namna moja ama nyingine. Hasira zote za Sandra zimepelekwa moja kwa moja kwa John, na akimtaka John kwamba yeye ndo anahusika kwa namna moja ama nyingine kuweza kuharibu, na pia yeye ndo anahusika kuweza kufanya kila kitu ambacho kinaendelea kwa sasa. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba mtu ambaye anatakiwa alaumiwe ni nani? Ni John au ni Suzi? Jibu moja kwa moja ni kwamba ni Suzi, kwa kuwa yeye ndo amehusika kwa kila kitu na yeye ndo amehusika kubadilisha majina na majibu yote pale. Sasa kwa nini Sandra anazidi sana kumlaumu John na hadi kufikia hatua ya kugombana kwa kile kitu ambacho kinaendelea, lakini mwisho wa siku tempa ikawa imetulia hadi hasira zikatulia na baadaye wakakumbatiana. Sasa penzi limerudi kunawiri tena ama penzi linaenda kufa tena? Lakini naona kabisa bado kuna uhusiano huko mzuri sana unaendelea kati ya Sandra pamoja na John. So kipi ambacho tunasubiri kwa sasa? Unatarajia ndoa iweze kufungwa haraka kwa kuwa tayari Mr. Tano ameshakata mawasiliano ya Sandra pamoja na King na ndoa itabaki kwa John pamoja na Sandra. Wangapi ambao wanataka hii ndoa iweze kufanyika kwenye episode ya 132? Tukutane comment section hapo. Kabla kwenda kwenye comment section, basi tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kusubscribe and then tuenda kwenye comment section hapo, andika nahitaji sana ndoa ya Sandra pamoja na John. Hii ni Bongo Recap, usisahau kusubscribe, endelea kufuatilia. So kwa upande wa Suzi bado hajakata tamaa, hali ya kuwa maluilui yote anamtokea bado yule mtoto, sauti za mtoto, sauti ya mama yake zote bado zinamtokea, japo anamaliza ushahidi ambao upo, lakini bado ushahidi unaongezeka. Amefanikiwa kumuua mama yake, amefanikiwa kumuua Tina, lakini bado kuna wengine ambao wanajua siri zake. Sasa hivi siri yake ipo kwa wale madaktari. Vipi kuhusiana na wale madaktari? Wataeleza kila kitu ambacho kimetokea, atapelekwa gerezani kueleza kwa nini ameamua kuweza kufanya hivyo, kubadilisha majibu ama itakuwa.
Kama tunavyojua Suzy hajawahi kukata tamaa, na miongoni mwa watu ambao ni magenius kwenye hii movie, basi Suzy naye yupo pia, na anakuambia kwamba hawezi kukata tamaa hadi pale ambapo atatimiza malengo yake na mipango yake ambayo ameipanga. Swali la kujiuliza ni kwamba atatumia njia gani kuweza kumziba mdomo wale madaktari wawili pamoja na kile kitu ambacho kinaendelea kwa sasa kuweza kukiweka kwenye mstari ambao unahitajika. Maswali ni mengi sana kujiuliza, lakini mambo ni mengi pia ya kutafakari kwa hiki ambacho kinaendelea. Wewe kwa upande wako unatamani nini? Suzy aweze kukamatwa moja kwa moja apelekwe gerezani, Sandra pamoja na John waweze kufunga ndoa moja kwa moja? Twende kwenye comment section hapo niandikie kama unatamani ndoa ama unatamani nini kiweze kutokea. Sasa vipi kuhusiana na barua ambayo imeletwa kutoka kwa Semeni hadi kwenda kwa Mr. Tano? Tunaona kabisa Mr. Tano alisema huwezi kusoma ule ujinga, akauchana, lakini muda huo Naomi ameusoma ule ujumbe na ameweza kutafakari na kuweza kuona ule ujumbe unaelezea kuhusiana na Semeni kuomba msamaha kwa Mr. Tano. Sasa Semeni mwenyewe anaomba msamaha, lakini baada ya hapo alikunywa sumu, hatujui amekufa ama nini. Lakini vipi kuhusiana na ule ujumbe alioandika unamuhusu Masairo pamoja na mke wake, ama ule ujumbe alioweza kuandika unamuhusu moja kwa moja Mr. Tano? Swali ni gumu na swali ni zito sana. Vipi kwa upande wa John? Alikataa kabisa kumsamehe mama yake. Je, akisikia kwamba mama yake amejiua ataumia? Atapata taarifa gani? Atachukua reaction gani baada ya kile kitu ambacho kitaweza kutokea? Maswali yalikuwa ni mengi sana, watu wanazidi kujiuliza sana, lakini kwambia tu analysis na uchambuzi wote utaupata hapa hapa ndani ya Bongo Recap. Cha kufanya ni kuendelea kusubscribe na pia kufuatilia kwa kina zaidi kila kitu ambacho kinaendelea. Lakini hii series inakaribia mwishoni kabisa, kwa kuwa wale watu wote wanaojua siri ya Suzy wanaenda wanapotea, na pia siri zake zinaendelea kujulikana na pia zinafikishwa kwenye ngazi za juu sana. So kinachofuata sasa hivi, Sandra lazima atapata hasira kwa kuwa anajua siri nyingi sana za Suzy na vile hajaamua tu kuweka wazi, lakini kutokana na hiki ambacho ameweza kubadilishia majibu lazima.